Bali bungali bwela sana. Bungali bwela bukana, si ndio? Mimi kazi yangu ni kuambia watu ukweli, the rest you deal with it yourself. Ama namna gani? Niliambia wengine ukienda kwa jeshi, wacha ni mambo kusema tuko namba tatu, tuko namba ngapi? Namba tatu Kenya hii ni jeshi, sio kitu kingine. The military, ama namna gani? Kwa jeshi tangu tupate uhuru, jamii wa Kikuyu wamekuwa na majenerali wengi, four star general wale ambao wanasimamia jeshi yote, Air Force, Navy, Kenya Army, yule mkubwa mwenyewe ako na star tatu, star nne hapo anaitwa four star general, full general. Wamekuwa na Kibochi juzi, wamekuwa na Karangi, full generals. Wakale walikuwa na General Tonje, si ndio? Hata Sumbei alikuwa anatoka hapa juu hapa Chebarusi hapa, alikuwa komanda ya army. Three star general huyo, si ndio? Wakamba walikuwa na General Ndolo, General Mulinge, General Kianga, si ndio? Hawa ni watatu. Wasomali jamii ndogo walikuwa na General Mohamed, yule ambaye alipigana na mambo ya mapinduzi ya 1982, nyinyi mnakumbuka. Akatoka pale akakuwa mkubwa ya jeshi, General Mahmud, si ndio? Kaenda kule Coast kumekuwa na General Kibwana, tukakuwa na General Mwathethe. Watu wetu tangu tupate uhuru ya Kenya hii hakuna Mluhya ambaye amekuwa na mawe tatu hapa, 3 star lieutenant general. Hakuna, haijawahi kuweko. Ni juzi tu kulikuwa na major general mmoja juzi, major general kwa Air Force mmoja tu, na ametolewa ameenda kuwa chairman wa task force huko Turkana, sijui kutafuta nini. Na wakati anatolewa hivyo, wale wa jamaa ambao wako pale hawaongei, wananyamaza. Sasa imagine miaka yote hiyo hao watu wote wamekuwa mageneral, Mluhya hata mmoja hakuna. Na vile nimeona vile imepangwa saa hii, Tonje aliweka sheria, mwenye ako saa hizi au kwa Air Force, akitoka mwenye kuingia atakuwa kwa Navy. Mimi namjua hapo na mawe tatu, hata kwa Kenya wanajua hata atakuwa nani. Akitoka pale ni mtu wa jeshi, amepromotiwa juzi, ni army commander, atakuwa mkubwa wa jeshi. Hakuna Mluhya, hata major general hakuna Mluhya. Mabrigedia sijui ni watano na wana retire wote, sijui next year wana retire. Hakuna mtu huko. Bwana, wapi haki bwana? Iko haki kweli? Hata angalia kwa polisi, Commissioner of Police hakuna tangu tupate uhuru Mluhya hakuna. Hata kwa AP hakuna. Hata kwa CID hakuna. Hata kwa intelligence hakuna. Ai bwana. Na hii ndio jamii namba 2 Kenya kweli, iko haki kweli mahali popote hapa kweli? Wapi haki kwani? Kuna haki kweli watu yangu? Sasa bwana, hawa jamaa kina Wetangula, mimi nikisema sema mimi naingilia Wetangula. Wetangula ameenda kulala bwana. Si ndio? Hii maneno nasema ningependa dunia isikie is beyond Wetangula. Hii mambo ya Wetangula is part of the problem, we want to treat that problem. Si ndio? Atoke. Maybe this problem is much bigger than him. We are talking about the hatima ya jamii nzima. Ama namna gani? Hatima ya jamii nzima haiwezi kukua namna hiyo. Saa hizi mkubwa yote kutoka jamii yote akitolewa mmoja, mwingine wa jamii hiyo anakuja anawekwa hapo. Mimi wakati nitoa kuwa RC wa Rift Valley, hawa kina Chris, kina Wetangula walikuwa wanasema nitolewe. Nikitafuta kura hapa nikatoka. Walihakikisha ni Mluhya amewekwa hapo. Nani aliwekwa hapo? Si Msomali ndiye aliwekwa hapo? Walilalamika. Mimi nikisema hii maneno, mimi sitaki mtu aseme atapiga NATEMBEYA atafanya namna gani. Mkitaka kupiga mimi pia mimi najua kupigana. Si ndio? Lakini nataka mjibu fact for a fact. Fact for a fact, si ndio? Ile maana ambayo nimesema mtakana mniambie NATEMBEYA umesema ni uongo. Nani Waluhya kuanzia Busia, Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, Kakamega. Yote huwezi pata anywhere in the top echelon of the military, in the top echelon of the police. Hakuna. Na tuko na watu wanasema kwamba hao ndio wako kule, tuliwatuma kwenda kuhaya huko, hao ndio wako tu. Tumesema hawa mama wa Bikeke walizaa wanaume vile watu wengine pia walizaa wanaume. Ama namna gani? Na tumesema kwamba tulifanya makosa kupeleka waoga huko, we have learned our lesson, si ndio? Wakati huu ni kupeleka mtu ambaye ataangalia na serikali macho kwa macho na aseme kwamba haki ya Western lazima ifanye nini? Lazima ikuje, si ndio?